So nataka tusome hilo andiko tunapoendelea kwa maombi. Biblia inasema Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni akauweka motoni. Nyoka akatoka kwa ajili ya moto ule. Nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzogazoga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, akosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati dhara lolote, wakangeuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Nataka kwa dakika chache kutia watu wachache moyo ambao wameamua katika hii safari watatembea na Bwana na watafanya mambo ya Bwana. Wapendwa, Biblia inasema ya kwamba Paulo akapona kutoka kwa bahari, maana bahari ilikuwa imechafuka. Unaposoma kifungu cha 26 inasema walifika mahali hata wakapoteza matumaini ya kuishi. Lakini wapendwa, Biblia inasema walipofika katika hiki kizima ama mahali hapa panaitwa Malta, watu wa hapo Melita wakawapenda na wakawashughulikia, maana walikuwa wamenyeshewa, wakawatengenezea moto. Na kwa kuwa desturi ya Paulo, kuna desturi moja katika maisha ya Paulo. Paulo ni yule mtu hata kama kuna mambo mengi yanayoleta changamoto katika maisha, angojei afanyiwe mambo. Alipoona amepata joto kidogo, Paulo akajiunga na wao kukusanya kuni. Laiti hakujua ya kwamba zile kuni amekusanya mle ndani kulikuwa na nyoka. Akazileta akaziweka kwa moto. Na Biblia inasema kwa sababu kwa ajili ya ule moto, kwa ajili ya ule moto, nyoka akatoka na akamzogazoga mkononi. Na naweza kuwa nasikizwa na watu hapa ya kwamba katika ile hali yako ya kumtumikia Mungu, katika ile hali yako ya kufanya mambo ya ufalme, nimesikia na nimeona watu miaka hii nimetembea na Mungu, hata mtu anakuuliza, "Pastor, nimekuwa mwaminifu kwa kutoa fungu la kumi na kutoa sadaka na kufanya kazi zingine za Mungu. Kwa nini inakaa na inaonekana ama inakaa kana kwamba uchumi wangu, biashara yangu, kazi yangu, pesa zangu zinakaa ni kama kuna uvamizi fulani? Kwa nini? Na nimetumikia Mungu. Kuna kitu nataka uelewe ya kwamba nyoka Haichomoki wakati hali iko kawaida, lakini nyoka anapohisi moto lazima aanze kufanya vituko. Wacha nikuambie, si eti wale ambao wako karibu na wewe maisha yao hayajahatarishwa na nyoka, ni kwa sababu hakuna kitu wanafanya. Nyoka ni mnyama mmoja mjanja, anaweza kaa na wewe muda mrefu sana, isipokuwa siku ile atasikia ya kwamba umehatarisha maisha yake, ndio utajua haya, kumbe hapa na kaanga na nyoka. Huo ni ujanja wa nyoka. Nyoka yeye hana shida, isipokuwa siku ile atasikia umehatarisha maisha yake. Na wapendwa, moto wa Roho Mtakatifu uliachiliwa juu ya maisha yetu, ndio nyoka za maisha zisikie ziko hatarini. Na tunapoamua kutokea na kuwasha moto katika hiyo boma, katika familia yenu, utakapoamua sitaishi maisha ya baridi, nitaishi maisha ya moto, ya kuwakisha moto, ndio unaweza ona mara kwa mara kuna kitu kinakaa kinakuonea. Si eti wewe ndio unaonewa sana, wewe ndio uko na tabia za kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanafikiri, hata wahubiri, kuna watu wanafikiri ya kwamba wao wanaishi maisha ambayo hawana changamoto yoyote. Na sasa na mimi nataka kuuliza, kwa nini uonewe na nyoka na wewe hautajirishi maisha ya nyoka? Na nyoka tunajua ni sheitani. Kwa nini sheitani? Kwa nini sheitani? Kwa nini nyoka ikuume ama ithreaten maisha yako? Wewe umethreaten. Ndio unaona watu wengi, kuna watu ambao wanasema ama wanaonekana wako na hela, na unashangaa mbona shetani anakaanga kuoneanga hii hela yangu na vile ni kidogo, lakini yule hela yake ni nyingi na ionewi, lakini hiyo hela yake hata igawa ako katika ufalme ni kama tu ni ya shetani. Hela yake haitishi ufalme wa shetani. Ako kwa kanisa. Sikia hii point vizuri, ndio wache hiyo maswali unauliza mingi. Ako kwa kanisa, lakini mali yake haitishi shetani kwa sababu ni kama ya shetani tu. Lakini yangu na yako shetani anaionea kwa sababu inamtisha. Yes. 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 Yeah. Anajua unaweza amuka hivi useme hii kanisa ibomolewe. Kwa nini? Mimi peke yangu nataka kujenga kanisa ya ghorofa 5 ya milioni 300. Mtu wa aina hiyo mtu wa aina hiyo, una shetani na mashetani na pepo zake wataenda waseme huyo jamaa amefanya kitu kizuri, tulale. Lazima waingie kwa mjadala, huyu mtu anaweza zimwa aje? Tunaelewana? Unapoelewa vitu kama hivi, utaelewa vita vya roho na utaacha kushtuliwa na vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakaa maisha ya kuachilia moto. Biblia inasema nyoka kamuuma na ikaning'inia kwa mkono. Na Paulo hakushughulika, Moto huu uko na kazi mbili, ya kuchomoa nyoka na kuchoma nyoka. So kazi zote. Biblia inasema kwa mstari gani? Akamzonga zonga mkononi. Biblia ikasema, situendelee. Umelala?
Petro alipoona akaondolewa nyoka akaambiwa Mkosi ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi.
Haki haimwachi. Yaani umewahi sikia watu wanaongea juu ya maisha yako ni kama wako kwa roho. Wao andu mainene ulwa hano gazaidi onume unena menenda tamome bebani. Hadi vile wanaongea ni kama wao ndio wako kwa roho. Ha? Twende mstari hiyo ingine. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate dhambi. Yaani ile nyoka ilikuja kulingana na watu imuume, imlete madhara, akufe, ikawa sehemu ya moto. Huo moto uko katika maisha yako unasababisha vita viinuke. Wanakupiga vita kwa sababu ya maombi, wanakupiga vita kwa sababu ya msimamo yako ya utakatifu, wanakupiga vita kwa sababu kuna mambo fulani umekataa katakata. Sasa wanainua vita. Wacha nikuambie, huyo ambaye umemsimamia, huyo ambaye umemsimamia ndio wainue hizo vita, ako na uwezo wa kumaliza hizo vita. Moto huu utakupatia joto, moto huu utatoa nyoka, na moto huu utaua nyoka. Umesikia vile nimesema? Moto huu, kuokoka huku umeokoka kuna faida nyingi. Moto huu utakupatia joto, maana umekaa maisha ya baridi baridi, umeona baridi kule baharini, umesongwa na baridi. Huu moto utakukalisha maisha mazuri.
Apura Masia.
Huyu Roho Mtakatifu, kama kuna mtu alikuwa anangojea uzame, ajue ya kwamba uzami na utazama, maana uko na Roho Mtakatifu. Hakuna kitu chochote cha maisha yako kitaenda kombo. Uko na moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu utakuhifadhi. Biblia inasema huo moto uliwapatia joto, sababu walikuwa wameishi baridi baharini siku nyingi. Moto utakupatia maisha ya raha. Roho Mtakatifu anatupeanga maisha ya raha. Kama uko hapa na hujaokoka, ninakuhurumia, maana Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu anatupatia maisha ya raha. Yaani unaona raha, yaani maisha ya starehe. Yaani unauliza hawa watu kwani kuliendaje? Tulikuwa tumepigwa na baridi ya maisha. Baridi ilikuwa hata imetungia kwa misuli. Unajua kuna baridi inaingia kwa misuli, yaani hata hujui nini kinakutetemesha. Tulikuwa tumetetemeshwa hivyo, lakini tukaingia kwa moto.
Amen.
Tukaingia kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaingia kwa moto. Ndoa zetu zilikuwa zimeyumbayumbishwa na baridi za shetani. Watoto wetu walikuwa wameyumbayumbishwa na baridi za shetani. Uchumi wetu ulikuwa umetetemeshwa na baridi za shetani, lakini tukaingia kwa moto wa Roho Mtakatifu, tukapata joto. Lakini naye shetani akatukasirikia. Wacha kufikiri kuna shida katika maisha yetu. Hakuna, ni kukasirikiwa na shetani. Mwambie mtu sasa. Unaweza ongea na mtu, corona imeisha. Unaweza ongea na mtu mwambie sina shida mimi, ni kukasirikiwa na shetani. Ni kukasirikiwa na shetani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Unajua labda huyo mtu hakuongeleshi kwa sababu kuna tu story alisikia twako, alisikia tu story fulani twako, lakini uto tu story mwambie achana na hizo story. Ni kukasirikiwa na sheitani, ni kukasirikiwa na sheitani. Mimi ni yule mzee, mimi ni yule mzee wa kukasirikiwa na sheitani, maana nilimemkasirisha na yeye ananikasirikia, na pale tunakasirikiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vile nasema? Yaani kuna watu maisha yao inakaa vile tu inakaa, na watu hata watu wenu ndio unaona wako na matusi. Yeah. Ukitokea wanasema, hey, hata hawakuiti pastor, wanakuita bishop. Ukitokea tu watu wenu kwenu, ni wewe hujui, mimi najua. Kuna watu kwenu wako na hiyo matusi, wanakuitanga bishop. Sema ukitokea tu anasema kwa kana yange wa bishop yoka. Achaneni na hizo story. Bishop amefika. Ukionekana anasema he, sandala sandala amekuja. Kuna mtu anatoka familia kama hiyo. Kuna mtu anajua vitu hilo hiyo naongea. Kuna mtu anaelewa na hiyo maneno. Wacheni, ai wewe nyamazeni. Sandala sandala ni huyo. Sandala sandala ni nani? Ni huyo. Watu wako hivyo. Hao watu wameanzia wakati wa Paulo. Na una vile ukikosa kuona maombi, kuona neno la Bwana samani, unaweza fikiri kuna kitu makosa. Hata unaweza acha hiyo maombi ndio uache kuitwa sandala sandala. Tunaelewana? Biblia inasema kwa sababu ya ule moto, kwa sababu ya moto, nyoka ikatoka. Nyoka haikutolewa na kitu kingine. Nyoka haitoki kwa maneno. Actually kuna maneno mengine na nyimbo zingine badala za kutoa nyoka zinafanya akae ni kama zina massage. Yaani unakuta ile maisha unaishi kwa hiyo ndoa, kwa hiyo familia ina massage shetani. Yaani shetani yeye hawezi tokea. Alafu unakaa unafikiri ni wewe unaishi maisha mazuri. Hapana, ni kwa sababu wewe uliingia katika ministry ingine ya kumasaji shetani. Na massage nyoka tu. Na massage. Yaani unajua si joto inatoa nyoka, ni moto. Kwa hiyo wewe una make sure hakuna moto, kuna joto. Kuna joto, yani kitu tu ya kumassage shetani. Lakini utakapouokisha moto. Yes. Yes. Na ukitaka kujua ile maneno naongea ni kweli, enda utie juhudi katika maisha yako. Hata kwa hiyo familia unafikiri kila mtu anakupenda, by kesho asubuhi hata yule mtu haja kucriticize, utasikia ameanza kucriticize, unashangaa, haja si huyo amekuwa rafiki yangu hii miaka yote, si huyo tumetembea na yeye hii miaka yote. Si kitu kingine, ni moto. Umeitoa moto kwa joto ukaingiza kwa moto sasa, na ni lazima nyoka zifanye nini? Mara kitu ya pili, ikitoka inauma. Ikitoka inafanya nini? Inauma. Na wewe ikiuma, usianze kuongea na nyoka na usianze kuongea na wale wanaongea. Unajua kuna uwezekano Paulo angeanza kutetesha wale watu. Badala ya kuja muue nyoka, mutoe nyoka kwa mkono, mnaanza kunisengenya. Je, sijui kama unasomanga neno na unafikiria nyoka imesimama iko hapa imeuma, na hawa ni watu. Badala, na wanajua nyoka, wanajua hii ni vibe bwana, badala wakuje, yani si kitu ya kawaida mtu ameumwa na nyoka na ni hii, alafu badala ya kumsaidia unaanza kuongea. Na ukiangalia vizuri maisha ya watu wengi iko hivyo.
Badala ya watu waone uko katika changamoto ya jambo fulani, na wakuje waombe na wewe, na wasimame na wewe, na wafunge na walitie jina la Bwana, wanaanza kufanya nini? Kuongea. Alikuwa anajisikia, si alikuwa anaona ni yeye anaombanga. Watu wengine hapa wanafikiri wanajua Mungu sana, waone. Saa hiyo ni ile saa nyoka imefanya nini? Saa ile watoto wako wamefukuzwa shule, kimeumana. Badala ya mtu akuja akuambie hii mbuzi yangu hainisaidii, si tuuze tulipe. Badala hivyo anaanza kueneza uvumi. Kuna watu walikuwa wanaona wako na pesa sana. Na ni wewe anasema saa ile nyoka iko imeuma, kuna watu hawaji kusaidia, wanakuja kuchangia na kungojea. Kuna wengine walikuwa wanangojea. Chukua habari, sio kila mtu anakungojea umalize vizuri. Kuna wengine wanakungojea ukufe. Soma maandiko. Wacha nikuchambulie hiyo andiko. Yaani kuna watu wamehappen kujua yale mambo unapitia. Kuna watu wamehappen kusikia yale mambo unapitia. Na wewe katika ujinga wako unafikiri ni kukuombea, wanakuombea. Uongo. Wanangojea kaishe. Hawa watu walikuwa wanangojea Paulo akufe, lakini alikufanyika. Maana Paulo aliangalia ile nyoka na akaipepetea kwa moto, na wale watu wakashangaa, huyu mtu ni mtu wa aina gani? Bahari haijamuua, nyoka haijamuua. Wakasema huyu mtu ni Mungu.
Amen.
Huyu mtu ni Mungu.
Amen.
Maana Mungu peke yake ndiye hawezi uawa na nyoka. Nyoka zinaweza ua mtu yeyote yule, lakini haiwezi ua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ni Mungu. Mungu anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Paulo anasema kwa kuwa sio mimi niishie, bali ni Kristo. Ni Kristo anayeishi ndani yangu. Ndani yako kunaishi Kristo. Kwa hivyo nyoka za maisha hazitakuua. Nyoka za maisha, nyoka za maisha, nyoka za maisha, nyoka za boma yenu, nyoka za kijiji chenu, nyoka za kwenu, nyoka za kule umezaliwa, nyoka za kule umeolewa, nyoka za kule unafanyia kazi, nyoka za kule unafanya kazi. Nasema nyoka ya aina yoyote ambayo imekuuma haitakuua. Nasema hautakufa, nasema hautakufa. Ndoa yako haifi. Natangaza katika jina la Yesu, huyo mtoto hatapotea. Anaweza onekana ameumwa na nyoka ya maisha, ameumwa na nyoka za wanawake, ameumwa na nyoka za wanaume, ameumwa na nyoka ya ulevi, ameumwa na nyoka ya aina yoyote. Haijalishi mume wako, haijalishi mke wako, haijalishi mtoto wako ameumwa na nyoka ya aina gani, lakini siku ya leo natangaza hakuna atakayekufa na hiyo sumu. Nasema hakuna atakayekufa na hiyo sumu. Ninajua changamoto hiyo ambayo iko katika maisha yako ni kwa sababu ya uungu ulioko katika maisha yako, ni kwa sababu ya msimamo wa kiroho katika maisha yako. Nami nasimama hapa kutangaza katika jina la Yesu Kristo, hayo manyoka ambayo yamekuuma kwa sababu Ya maombi, kwa sababu ya kumcha Mungu, kwa sababu ya msimamo wako katika maisha, hayatakuwa. Nasema utakufa, nasema utakufa. Hii ndoa haitakufa, hii familia haitakufa, huyu mtoto hatakufa, uchumi wa huyu hautakufa, hii biashara haitakufa. Nasema utakufa. Anaweza kuwa umeumwa na nyoka, unaweza kuwa wanaona maisha yako, ndoa yako na mambo yako yako hatarini, lakini nasema haufi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haufi. Sema sifi. Sema kama una amani, una amani na imani. Sema sifi. Sema sifi. Say, I shall not die. I refuse to die. Every venom, every venom in my system is neutralized by the blood of Jesus. I shall not die. Stand on your feet and decree and declare that you shall not die. No venom, no venom, no venom, no venom. No venom shall kill you. No venom, no venom shall destroy you in the mighty name of Jesus. Somebody pray in the name of Jesus. No venom, no venom. I say no venom. I say no venom. I say no venom, no poison, no fiber. Kapara magaya. There is no biting in life that will kill me in the name of Jesus. I refuse to die in the name of the Lord. I refuse to die in the mighty name of the Lord. I refuse to die, and I flush out of my system every demonic venom, every venom, every venom, every venom. I flush it from my life, from my system, by the blood of Jesus, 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 by the blood of Jesus. Makatagazagada. Let every snake die now. Let every snake die now by fire in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nyoka ya aina yoyote ambayo imeuma maisha yako, natangaza ikufe, natangaza ikufe, natangaza iteketezwe na moto, natangaza iangamie katika moto. Karama zakada bagada, urama zakada la bagada, urama zakada la bagada. Ife katika jina la Yesu, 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 ife kabaramaga, urama zakalamaga, urama katalamaga. Nyoka ambayo imeuma familia yako ife. Ria Mazaya, natangaza kifo chake, natangaza kifo. Kuramazakaramaga, ife kabariaga, aramazakaraba, uramagadaba. Maneno yanayokaa, maneno ambayo yanakaa nyoka, vitendo ambavyo ni vya nyoka, aribazaka, ambazo zimeuma maisha yako, matamshi ambayo yameuma maisha yako, nasema yafe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Makataya Shandari Bazuka. In the mighty name of Jesus, you shall make it to the end. They will call you God. Wakasema kwamba yeye ni Mungu. Yaani waliangalia ile vitendo bahari imefanya na jamaa bado ako. Vitendo baridi imetenda na jamaa mbali bado ako. Wakaangalia vile nyoka nayo imefanya na jamaa afi. Wakamaliza. Hata wakusema huyu mtu ni mtu wa Mungu. Ona mayasi ai mundu ni mundu wa Ngai. Mekiasia mundu ni Ngai. Mundu ni Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hakusema eti huyu mtu ni mtu wa Mungu ama anatumikia Mungu ama anafanya. Waliangalia hivi wakasema huyu ni Mungu. Yaani yeye mwenyewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao wote waliofikiri dhoruba na kuchafuka kwa bahari ya maisha na hali kutakumaliza, Wakafikiri baridi itakumaliza. Hata wengine labda walifikiri unaondoka na corona, bado uko na uko hoi na utakoa. Najua kwa hii maisha nimegundua, ya mimi nimefanyiwa vituko vingi na watu mpaka mimi kuna vile sasa naonanga watu na nawajua. Yaani watu, by the way, na mimi sikwambii ukuwe suspicious, lakini sio kila mtu anakupigia simu anakuuliza uko bado uko. Sio kila mtu anakuuliza hiyo swali ati alikuwa anataka kukujulia hali. Ni kwa sababu mahali alikupeleka alimalizana na wewe. Yaani kuna mambo nimefanyika hii maisha. Yeah. Si nilikwambia mimi nilizikwa na mtu. Nikaona si kwa maono. Yaani amechimba kaburi shimo kama hii mchana, si usiku. Wacha wewe una complain juu ya wachawi wa usiku. Hata uwaoni. No ngine si atu sio kwa undu. Wewe banga ya mambo haya. Sio ngine. Mchana nikaitwa. Nikakuta kamama kamechimba kashimo kwa gate. Yeah? Na kameweka jeneza ya cartons. Na kamefanya chanti. Na mazishi imeisha. Na kamesema ni mimi kamezika wapi? Kwani ukikutana na huyo mtu ama akupigie simu, unafikiri atakusalimia aje? Unafikiri swali la kwanza ni nini? Uko. Swali la kwanza ni uko ama bado? Kwa hiyo unaposikia salamu zingine, salamu zingine ziko na suggestion. Bado. Bado uko. Ni kwa sababu mzee, yani jamaa alimalizana na wewe, lakini wewe bado huko. Bado utakuwa kwa jina la Yesu. Wacha wa dismiss, wacha wamalizane na maisha yako. Mungu ndiye ako na final say. Bahari ichafuke. Bahari ifanye nini? Baridi ije. Yaani hiyo baridi ilikuwa mbaya mpaka hawa watu wanasema huyu mtu amepona na baridi na hali. Yaani kwa hivyo hiyo bahari ilikuwa imeua watu na walikuwa wanajua msimu kama huo watu wanakufia. Kwa hivyo walipoona kina Paulo wakashtuka. Hao wamepitia hiyo bahari hiyo hiyo na hawajakufa. Kwa ghafla nyoka ndio hiyo. Wakasema huyu mtu ni mwenye dhambi, huyu mtu ni mwovu. Bahari imemsamehea,
Amepona.
ameponyoka, lakini nayo nyoka
Haimwachi, atakufa.
imwache, atakufa. Lakini nimekuja kutia moyo, haufi. Hakuna kitu chako. Haijalishi nyoka zimeuma ngapi, haijalishi bahari imechafukaje, haijalishi unasikia umewahi ishi maisha unaishi baridi katika maisha. Hani si baridi, hani unaishi, hani kama ni kutembea hivi, unatembea unaona ni kama uko uchi. Hani unaona ni kama, hani ni kama hata ujui. Umewahi amka hivi unawishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu mmoja aliniambia hapa, sitamtaja nani, akaniambia alipitia changamoto za maisha. Yaani alikuwa analala, akilala anaomba, anaamini kusikue asubuhi asiamke. Anaamuka anakuta ni siku ingine. Anaangalia ile mambo iko katika maisha yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wakafikiri ameisha. Amefanya nini? Watu wakafikiri, hata wengine wao wakafikiri. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu nilikalishwa kikao, si kimoja, si vikao viwili, si vikao vitatu. Kikao cha mwisho ilikuwa nilifanya kukosana na mtu vibaya. Nikamwambia no way. I don't agree with those ideologies. I don't believe. I don't agree. I choose to disagree. I honor and I respect you, but in this, tuachane. I think that was the last meeting. Yaani mpaka hata watu wanaangalia hivi wanaona umeisha. Na wanaanza kupangilia kwa sababu ameisha. Sasa tutafanya nini? Na sio kitu ya kukubariki, ni kitu ya kukumaliza zaidi. Nimekuja kuletea neno la Bwana. Bahari, baridi na nyoka. Bahari, baridi na nyoka. Zote combined hazitakusongesha hata inchi moja. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nimemaliza ujumbe wangu.